Na ambao wamesimama na wanaibua vipaji vingi ni Swahili Fashion Week. Nimekuwa nao tangu wameanza mpaka leo hii. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Nikisema kazi nzuri kwa baraza ambayo ni msimamizi wa kazi za sanaa, ni kwamba kwanza wanafuata taratibu na sheria ambazo zinaongoza katika ukuzaji wa sanaa nchini. Hakuna mwaka ambao wamefanya bila kuwa na vibali. Hakuna mwaka ambao wameingiza wasanii kutoka nje bila kuwa na vibali. Hakuna mwaka ambao wao wenyewe wanatoka nje kwenda kufanya kazi bila kupata vibali au kufuata utaratibu uliopo. Kwa hilo sisi kama serikali tunawapongeza sana, kwa sababu discipline inaanzia kwenye kazi zako mwenyewe. Ukiwa huna discipline, hata kazi pia zitakuwa hazina discipline. Kwa hivyo wana discipline, wana adabu katika kufanya kazi zao. Kwa hilo mimi nawapongeza sana. Pia ninawapongeza kwa sababu wana wimbi kubwa sana la vijana ambao wamewainua. Tunaona wengine wamesimama mpaka wanaendesha nani za kwao wao wenyewe. Sema sanaa ni mtaji, sanaa ni ajira na sanaa ni kazi. Sio burudani peke yake. Ni burudani lakini ndani yake ni kazi, na hawa wanatuunga mkono katika hilo. Tunawashukuru sana. Kwa mwaka huu ningependa kusisitiza wabunifu wa mitindo hao wachanga. Sipendi kusema wachanga kwa sababu wapo na wanafanya hizo kazi. Tuangalie tamaduni wetu wa Kiswahili. Hatukatai kuiga, ni vizuri kuiga, lakini wakati unapoiga uangalie usipoteze kabisa. Usipoteze kabisa ile asili yako. Kwa hiyo niko hapa nikiwa nawasisitiza kwamba tuangalie mitindo ambayo inaakisi Uswahili wetu. Unapoakisi Uswahili maana yake pia umeikuza lugha. Itasaidia katika kukuza utamaduni wetu ambao ni lugha. Kwa mfano, tunakuwa na mitindo. Tunaamini kabisa ukijikita kabisa katika mtindo wa Kiswahili au mtindo wetu ambao ipo katika watu ambao ni jamii zinazozungumza lugha ya Kiswahili, utatengeneza nguo, jina lake litatoka, litaitwa nini? Utatoa jina ambalo linaitwa lina jina la Kiswahili. Ninaamini kabisa. Mfano naangalia tu hapa, kuna kipepeo hapa. Si ndio? Kwani tunaita jina gani hapa? Kipepeo. Unaona? Sasa mwingine atakuja nchi zingine watakuja kututemea kipepeo, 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 kipepeo. Mwisho wake wanajua kumbe kipepeo ndio hii, Kiswahili kinafanya nini? Kinakwenda. Kuliko kuita majina mengine, si unaita peko, sijui nini nikaboka, wakati tunayo majina ya kwetu. Tutumie vitu vyetu vya asili tulivyo navyo, wabunifu, ili tutangaze lugha zetu kwa kuyapa majina mazuri hiyo mitindo yetu. Tulikuwa tuna zamani tuna ile nini katanyonga, kantangaze, nguo mbalimbali zinatengenezwa lakini zinapewa majina ya Kiswahili. Kwa hiyo watu wataweza kujua na Kiswahili chetu kinakwenda nje na ndani, kinakwenda mbele. Baadhi ya vitambaa vyetu vya Kiswahili kama vya Kitanzania au vya Kiafrika, watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili tuna kanga. Kanga zina majina mbalimbali. Hata vitenge vingine siku hizi vinaandikwa maneno maneno mle ndani. Tuvitumie hivyo ili viweze kukuza lugha yetu. Watu anasoma pale anaangalia kabisa, kumbe imeandikwa kitu fulani, nipotezee sijui nini, ondoka usemwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutumie vitu hivyo. Kama tunatumia t-shirt, sijui t-shirt zetu tuna print maandishi ya kwetu. Tunatumia maliasili tulizonazo humu ndani, tuna magome ya miti. Tuna hata mahindi hayo, wengine wanaweka vifungo, nimeona mahali wameweka mahindi vifungo, lakini ni vyetu. Zana mbalimbali za asili ambazo tunazo tuzitumie katika kutengeneza nguo zetu ili Uswahili wetu ujulikane na ukue. Mwisho kabisa ninawasisitiza wabunifu, tukumbuke kujisajili. Tunawasumbua sana Swahili Fashion Week.
Swahili Fashion inaenda kukua, na lengo la kuidhamini ni kwamba tunadhamini kitu ambacho kipo ndani ya nchi yetu na tunataka kiende kiwe kimataifa, kwa sababu Golden Tulip ni international worldwide. So hata Swahili Fashion itakapokuwa na kwenda hata all over the world itatumia hoteli yetu na facilities zetu, kwa sababu sisi tunaona vision yao inaenda kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo lengo la kuidhamini tumeona kwamba inakuwa na inaleta ajira nyingi kwa watu mbalimbali ambao ni Watanzania, na mmiliki wa sehemu hii ambayo mko sasa hivi anafurahiwa na ndio maana ameamua kuidhamini. Ni hayo tu machache, asanteni.
Asante sana Catherine.
Kwa kutukaribisha vyema kwenu. Naomba nimkaribishe balozi wa Italia nchini Tanzania.
Sana. It's a pleasure for me and for the embassy to be part of the Swahili Fashion Week. This is the fourth year, I think, the third since I came to Tanzania, but also before that there is a relationship. And this relationship will continue, I think, also after ambassadors change, come and go. I'm very happy to support Swahili Fashion Week. I think that I understand you when you said this is not entertainment. Sio entertainment, ni biashara. Is not a fun game. It's fun because fashion is fun, it's color, it's creativity, fantasy, invention, but it's also money, it's biashara. In Italy, the industry of fashion is a $75 billion in last year. So it's a huge part of the economy. And the fashion employs 350,000 people. It's a very big part of the economy. So entertainment, yes, because everybody likes to see beautiful dresses with beautiful people, boys and girls on the catwalk, but it's money, biashara. And